Atakayehitaji bahasha za mahitaji maalum, mtumishi wa Mungu mwenyekiti wa vijana atatugawia jipya kwa ajili yako. Niombe kama kuna wahudumu wako mahali hapa, waombaji, tusimame mbele ya watu wa Mungu tuweze kushughulika na maombi yao sawa sawa na namna ambavyo Mungu atatuongoza. Tuwahudumie watu katika changamoto zao mbalimbali, ili Mungu akafanya jambo jipya kwenye maisha yao kama anavyotaka mwenyewe. Yes. Wewe uliyesogea sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Umenipa kibali, umenipa neema ya kusogea madhabahuni pako. UJUMBE unasema pasipo maono watu wacha kujizuia, na mimi ni mbeba maono, lakini shetani ameyazika maono yangu. Natamani Bwana nikuone wewe kwa viwango vyako. Ndiyo maana ninakukaribisha moyoni mwangu jioni ya leo, nikakuone kwa viwango vya ajabu. Kutana na hitaji langu ili nami niishi ndani yako. Namkataa shetani na kazi zake zote, najitoa kwako Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa umenikubali. Amen. Kama unasumbuliwa na tumbo, kamata tumbo. Kama unasumbuliwa na kifua, kamata kifua. Kama una mahitaji binafsi mengine tofauti na hayo, basi anapopita mtumishi wa Mungu mwambie usiogope. Mungu atafanya jambo la ajabu mahali hapa kwa ajili yako. Na kesho kabla ya mkutano tutaanza na shuhuda chache kwa wale ambao wamepokea kutoka jana mambo makuu ambayo Mungu amewatendea. Wako wengi wamefunguliwa na wamemwona Mungu kwenye maisha yao. Wakati wimbo ukiendelea taratibu, watu wa maombi tutapita tukiomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa kuwa ni mwema kwenye maisha yetu, e Bwana. Tazama kusanyiko hili Jehova limesogea mbele zako lipate msaada. Ziko changamoto nyingi walizonazo mioyoni mwao. Kila mmoja ana changamoto ndani yake. Wako wengine ni magonjwa yanawatesa, wengine ni uchumi e Bwana, wengine ni ndoa e Bwana, wengine ni elimu e Bwana, wengine ni maisha yao katika ofisi zao, wengine ni ajira zao Jehova, wengine ni utumishi wao katika kanisa, wengine wanatafakari ukuu na nguvu zako, wanatamani kupokea nguvu mpya. Ninaomba kwa ajili yao e Bwana, kila mmoja akapokee kwa viwango vyako katika jina la Yesu Kristo. Naiachilia damu ya Yesu na nguvu ya mwana kondoo. Kila pando lisilopandwa na dada ndani ya mwili huu, pando lisilopandwa na baba ndani ya nafsi ya dada huyu, ninaling'oa kwa jina la Yesu. Mateso kwenye kifua, achia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wake Bwana, ikavunje kila maagano, ikavunje kila mikataba, ikavunje kila laana, ikavunje kila roho zozote za kurithi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Naiachilia damu ya Yesu, vunja hayo maumivu katika jina la Yesu. Ng'oa hilo pando la kuzimu ndani yake, achilia kibali cha kimungu, akione kifuani chepesi katika jina la Yesu. Nguvu zako zimwatamie Yesu. Na kuja mbele zako kwa ajili ya kijana huyu Yesu. Aiachilia damu yako ya mwana kondoo, achilia nguvu mpya ndani yake, aendelee kutembea kwenye kusudi lako. Na kataa hali yoyote ya kuchoka kwenye huduma, hali yoyote ya kuvunjika moyo, hali ya kukata tamaa, haina kibali wala nafasi kwa jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana zishuke juu yake, ili umhudumie Kristo kwa viwango vya kwako. Namleta binti Yesu, unayajua maisha yake Mfalme, unajua haja ya moyo wake. Tazama yako maumivu ndani ya tumbo. Wewe Yesu wajua ni tumbo la namna gani linamtesa. Haijalishi ni tumbo la uzazi, Haijalishi ni tumbo la magonjwa, haijalishi ni tumbo la roho za kulisi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninasambaratisha hiyo mamlaka, ninaing'oa katika jina la Yesu. Natamani kuona Yesu ukijidhihirisha. Penya ndani ya mwili wake, penya ndani ya tumbo lake, haribu kila madhabahu za kuzimu, haribu ngome zozote za mwovu kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikalete uponyaji, tumbo lake lifunguliwe Bwana. Nguvu yoyote inayotenda kazi na iamuru kutoka ndani yake. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achilia, achilia kwa jina la Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu itembee kwenye tumbo hili. Pokea uponyaji kuanzia sasa. Hali yoyote ya maumivu, hali yoyote ya mateso iondoke, hali ya kuchoka iondoke kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Namleta mikononi mwako mtoto wa Bwana. Damu ya Yesu ikamfunike na kumlinda, akapokea uponyaji na uzima e Bwana. Na ng'oa kila mateso na maumivu katika mwili wa mtoto huyu, hali ya magonjwa yanayomwandama kwa jina la Yesu Kristo yanyamaze kimya. Roho za kimizimu, ubabani na umamani, na mtenganisha nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya ya uzima. Mama na mtoto wako salama mikononi mwako Bwana, maana utamtengeneza kwa wepesi, utampa uzima na afya njema, utamtoa katika mitego na vifungo vya kipepo. Nguvu zako zimwatamie Yesu. Namleta mikononi mwako kijana huyu Yesu, kwa damu yako yenye thamani, vunja kila pando lolote lisilopandwa na Baba kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho yako Mtakatifu ziondoe maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu. Hayo maumivu, hayo maumivu yaachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Namleta akao mikononi mwako Yesu. Unayajua maumivu aliyonayo, wakati mwingine ni macho ndio yanayosumbua. Damu ya Yesu ipite kwenye macho yake. Ondoa hayo maumivu, ondoa hayo mateso, ondoa hivyo vifungo vilivyofunga, ondoa ugonjwa ulioinuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninamtabiria mema e Bwana. Ninakusihi kwa ajili ya dada huyu na mtoto wake. Damu ya Yesu ikapate kumfunika. Maumivu yoyote kwenye tumbo lake yatoke kwa jina la Yesu. Pokea uzima kuanzia sasa. Na laani kazi zote za shetani. Ninaharibu miungu yote ya kuzimu. Naita moto, moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Nachoma kila ufalme, nachoma kila mamlaka, nachoma kila madhabahu zozote ambazo shetani kazipanda ndani kuleta maumivu kwenye tumbo lake. Na haribu hiyo miungu, na haribu hizo madhabahu, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikamfungue. Pokea uponyaji kuanzia sasa. Naita damu ya Yesu kwa ajili ya mkono na mwili wa binti huyu. Damu ya Yesu ikapite, achilia uponyaji na uzima kwa ajili yake Bwana. Haribu kila malango yoyote na ufalme wote wa shetani ulioinuka kwenye mwili wake na kuleta maumivu, mateso na maumivu. Haribu magonjwa na ila zozote, bali kamfungue kwa utukufu wako. Tembelee kijana huyu Bwana, usimwache mtoto huyu Kristo. Piganie kwenye masomo yake, piganie kwenye maisha yake kwa ujumla. Hakuone Yesu kwa viwango vingine elimu yao, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo ikawaguse watoto wako hawa, wape akili njema, wape uzima na afya, ili wakafaulu hata mitihani mashuleni. Ondoa uzito na roho ya kusahau sahau, haina nafasi wala mamlaka kwenye masomo yao, kwa jina la Yesu Kristo. Namleta dada mikononi mwako e Bwana, litazame tumbo lake Kristo. Wewe unajua anahitaji gani ndani ya tumbo lake. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ulikufa msalabani kwa ajili yetu tupate kupona. Gusa tumbo lake katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayotenda kazi kwenye tumbo iliyo kinyume na makusudi ya Mungu ivunjike kwa jina la Yesu. Vunjika kila aina ya nguvu, vunjika kila aina ya ufalme, ng'oka kila aina ya magonjwa, ng'oka kila aina ya maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Na iachilia damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu, nikivunja kila roho za mapepo, ng'oa roho za majini, ng'oa roho za kila namna, roho za mizimu.
Yesu Kristo, namtabiria mema jioni ya leo, ili Bwana akuone wewe kwa viwango vingine, mateso na maumivu yatoke kwake. Pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima ndani ya tumbo lako katika jina la Yesu. Namleta mtoto wa Bwana akampiganie.
Wote mahali hapa. Mtu mmoja anatoa nafasi ya upendeleo ambaye amemwona Mungu katika jioni ya leo, alafu wengine naomba tukaketi. Mtu mmoja anayetamani kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amemtendea, unaweza ukashuhudia, na kama hakuna basi tutashuhudia hata siku ya kesho. Tumshukuru Mungu. Kusanyiko, utafika kwenye eneo lako, simama, tumshukuru Mungu.
Siku ya jana hata siku ya leo asubuhi kwenye harambee umeonekana hata kwa ajili ya uimbaji, umeonekana kwa ajili ya neno lako la uzima, umeonekana kwa ajili ya uponyaji, umeonekana kwa ajili ya kuwafungua watu wako. Ninaomba e Bwana tukapokee shuhuda nyingi kutoka mahali hapa, maana Bwana utawahudumia kwa viwango vyako na kurudishia sifa, heshima na utukufu. Nikataa visasi na malipizi yote ya shetani. Damu ya Yesu ikatufunike, ikavifunike viwanja hivi, ikalifunike kusanyiko lote, waimbaji na wahudumu wote wa mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amina. Shangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Amen, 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 amen. Karibu viongozi.